Ageukia kwenye kamera. Bwana Captain, pole na mchezo.
Asante.
Bwana, leo tunaona mlikuwa mmejiandaa kuhakikisha kwamba mnarudisha kile ambacho mlikipoteza kwenye mchezo wa kwanza, lakini mpaka mchezo unafikia hatua za kutamatika tunaona hamna kilichobadilika. Unahisi leo ni nini ambacho mlijipanga nacho zaidi kwenye mchezo wa leo?
Yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeanza mechi salama japokuwa reaction ya mechi haijaisha. Ila yote kwa yote najua ni soka. Umeona burudani tumeonesha timu zote pinzani, lakini mechi haijaisha. Lakini nipende kuongea, mpira ni kitu cha wazi, watu wameona, umeona. Lakini yote kwa yote ni hivyo, mimi siwezi kaongea mengi kwa sababu tayari kuna reaction ya vurugu zimetokea. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea zaidi tu ya hayo kwamba mpira ni mchezo wa wazi, tumeonesha, wameonesha basi.
Lakini pia ukiwa kama captain, kiongozi wa wachezaji wenzako 11 ndani ya uwanja, lakini pia unaweza kuwa msemaji kuambia mashabiki ambao waliweza kureact kutokana na lile lililotokea. Una nini cha kuambia wachezaji wenzio, lakini pia na mashabiki ambao wanawashabikia Golden City?
Mimi kwa mashabiki nawapeni moyo, bado tunaendelea. Umeona hatujaishia hapa, bado Golden City inaendelea kupamba moto na bado tunaendelea kujipanga na mechi zingine. Tuangalie uongozi, maamuzi atakayotoa, lakini yote kwa yote mashabiki wasitukatie tamaa, bado waje kutuangalia kwenye mechi zetu.
Natakia kila la heri.
Asante.